بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا معشر الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله تعالى في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إخوة الإيمان، ndugu Waislam, maudhui ya khutba ya Jumaa ya leo bimashiati Allah taala tutazungumzia kuhusu kalima dhikri, miongoni mwa dhikri kubwa ambazo zimefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kalima fupi, maneno machache ambayo ndani yake Muislamu husema la haula wala quwwata illa billah. Ibara au dhikri hii yaitwa katika lugha ya Kiarabu kwa lugha ya mkato hauqala. Hauqala maana yake ni kusema la haula wala quwwata illa billah. Maana ya hii ibara Muislamu kusema la haula wala quwwata illa billah, maana yake kama alivyosema mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, ay la haula lil'abdi, ay la tahawula lil'abdi min halin ila halin, wala quwwata lahu ala dhalika illa billah. Maana ya Muislamu kusema la haula wala quwwata illa billah, ibara hii fupi, maana yake ni Muislamu kusema ya kwamba hakuna hali yoyote ya mabadiliko ya mja, kubadilika kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Hali yoyote ile ambayo mja hubadilika ndani yake, mja akatoka kwenye hali ya udhaifu akaingia katika hali ya kuwa na nguvu, mja kutoka kwenye hali ya kwamba amedhulumiwa akaingia katika hali ya kwamba Allah azza wa jalla amemnusuru juu ya yule aliyemdhulumu, kutoka katika hali ya ujinga ya ujahili kuingia katika hali ya kujua na kuwa na ilmu, kutoka kwenye hali ya uzushi na bid'a na khurafat kuingia katika hali ya kufuata sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika hali ya shirki na hali ya madhambi na uovu na kuingia katika hali ya tauhidi anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka katika tabia mbaya, tabia za kuudhi, tabia za kukirihisha, na kuingia katika hali nyingine ya kuwa na tabia nzuri. Hizi hali zote hakuna ambaye anayeweza kuzibadilisha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna aliye na nguvu ya kufanya hivyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yote ambayo tunayazungumza yamebebwa na hii kalima ambayo inaonekana kwamba kwa Muislamu ni kalima fupi, ni maneno machache tunasema ndani yake la haula wala quwwata illa billah, lakini maana yake ni makubwa mno na athari yake kadhalika ni kubwa mno.
Na taathiri yake kadhalika pia ni nzito katika maisha ya Muislamu. Na fadhila ya Muislamu kuzungumza maneno kama haya ni fadhila kubwa sana. Imekuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila ya kwanza kwamba ibara hii Muislamu kusema la haula wala quwwata illa billah ni katika maneno ambayo ayapenda mno Allah subhanahu wa ta'ala, min ahabbi alkalimati ila Allah tabaraka wa ta'ala. Akapokea Imam al-Bukhari katika Al-Adab al-Mufrad kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ahabbu alkalimat ila Allah tabaraka wa ta'ala subhanallah la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah subhanallahi wa bihamdihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno ambayo Allah azza wa jalla ayapenda mno, apenda mno kuyasikia kutoka kwa mja wake, ni mja kusema subhanallah la sharika lahu. Subhanallah, kutakasika ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala asiyekuwa na mshirika. Lahul mulku wa lahul hamdu, mulku ufalme ni wake na himdi ni yake yeye anayestahiki. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ndiye mweza wa kila kitu, aliye na nguvu juu ya kila kitu. La haula wala quwwata illa billah, hakuna uwezo wala mja hana uwezo wa kujibadilisha kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine, wala hana nguvu ya kufanya hivyo isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika fadhila hii ya kwanza ya kwamba tamko hili ni katika matamshi anayoyapenda mno Allah subhanahu jalla jalaluhu. Thaniyan, fadhila ya pili imekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa sahaba Qais bin Sa'ad bin Ubada radhiyallahu anhuma. Huyu ni kijana ambaye babake alimchukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumfanyia kazi, kwenda kumhudumia Mtume alayhi salatu wasallam. Sahaba zamani ilikuwa ni fakhri kubwa kwao kwamba mzazi umchukua mwanawe akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, kijana wangu huyu wacha akutumikie, nimemleta akufanyie kazi yoyote ile ambayo utakayompa, kama alivyofanya mamake Anas bin Malik, Ummu Sulaim radhiyallahu anha. Kadhalika Saad bin Ubada kaja na mwanawe Qais, leta Mtume sallallahu alaihi wasallam, afanyia mkazi Mtume. Asema siku moja, marra biya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa qad sallaitu, siku moja alikuwa amepita mbele yangu Mtume sallallahu alaihi, amepita nyuma yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nimemaliza kuswali. Fadharabani birijlihi, akanigota akanisukuma kwa mguu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaniuliza kuniita, ya Qais, ewe Qais, ala adulluka ala babin min abwabil janna, je, nisikujulishe kuhusu mlango miongoni mwa milango ya peponi? Qultu bala ya Rasulullah, nikasema kwa nini usinijulisha ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la haula wala quwwata illa billah, huo ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. Thalithan, fadhila nyingine imekuja kupitia kadhalika kwa sahaba au sahabi Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wakati anasimulia masimulizi ya mapambano ya masahaba, jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallama likiongozwa na Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kufungua Khaybar, mji wa Khaybar uliokuwa katika utawala wa Mayahudi. Walipokuwa Waislamu wanaelekea kwenda kukomboa na kuifungua Khaybar, katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallama, sahaba wakasikika wakati wanaelekea, wanapasua bonde, wanaona sasa wanakaribia kuingia Khaybar, Wakanyanyua sauti zao, wakainua sauti zao zikawa ni kubwa mno katika kutoa takbir. Wakawa wanasema Allahu akbar kwa sauti kubwa sana, Allahu akbar, la ilaha illa Allah kwa sauti kubwa. Mtume alayhi salatu wasalam kusikia hivyo akawageukia sahaba akawaambia, irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asam wala ghaiban, innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum. Enyi Waislamu, hebu zioneeni huruma nafsi zenu, hebu kuweni wapole kwa nafsi zenu, msiinue sauti zenu kiasi hicho kikubwa ya kwamba mpaka ikawa mnajipa tabu, sauti mumeinua ikawa ni kubwa mno, kwani huyu mnayemuita katika Allahu Akbar na kusema la ilaha illa Allah, nyinyi hamumuiti ambaye ni kiziwi, wala hamumuiti yule ambaye yupo mbali kwamba hasikii mpaka munyanyue sauti zenu. Innakum tad'una sami'an qariban, hakika enyi Waislamu, huyu mnayemlingania na kumwita, mnamwita yule ambaye ni mwenye kusikia mno na yule ambaye yupo karibu mno. Wa huwa ma'akum, bali yeye yupo na nyinyi kwa elimu yake, anayajua yale yote ambayo mnayafanya. Anasema Abu Musa al-Ash'ari, wa kuntu khalfa dabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi mwenyewe hapo nilikuwa nyuma ya kipando cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasami'ani wa ana aqulu, akanisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa mimi nasema la haula wala quwwata illa billah, sio kwa sauti kubwa, lakini Mtume akanisikia mimi nikisema maneno haya, la haula wala quwwata illa billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniita akaniambia, ya Abdullah ibn Qais, ewe Abdullah ibn Qais, Abu Musa al-Ash'ari, hilo ndilo jina lake. Akasema labbaika ya Rasulullah. Amwambia, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, je, nisikujulishe kuhusu kanz, hazina, kitu cha thamani kikubwa sana miongoni mwa vitu vya thamani, nafais. Alkanzu wa shay athamin annafis, kitu ambacho kina thamani kubwa sana, treasure. Je, nisikujulishe kuhusu treasure, kanz, kitu cha thamani kubwa ambacho kiko peponi? Nikamwambia bala ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi. Kwa nini usinijulishe ya Rasulullah na kufidia kwa babangu na mamangu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamwambia la haula wala quwata illa billah. Hiyo ndiyo kanz min kunuzi aljanna, kitu cha thamani kikubwa sana kilichoko peponi ni kalima la haula wala quwata illa billah. Rabian, fadhila nyingine ya tamko hili kubwa, dhikri hii tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kwamba dhikri hii imetoka kutoka kwenye arshi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Abu Dharr al-Ghifari Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu asema, amarani khalili sallallahu alayhi wasallam, kipenzi changu kikubwa. Khalil ni kipenzi kikubwa. Masahaba walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alayhi wasallam khalili. Abu Huraira radhiyallahu anhu asema awsani khalili bi thalath. Abu Dharri asema awsani au amarani khalili, kipenzi changu kikubwa Habibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kipenzi wa ndani wa dhati, ameniamrisha mimi bisab'in, kwa mambo saba. Akataja moja wa haya mambo saba, akamwambia usiache kusema la haula wala quwwata illa billah fa innahunna kanzun au min kanzin tahta al-arsh. Kalima hii ni kanz ambayo ipo chini ya arshi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu.
La haula wala quwwata illa billah. Khamisan, jambo la tano, fadhila ya tano ya tamko hili kubwa ambalo ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja fadhila hii ya tano katika kisa cha Isra na Mi'raj. Katika masimulizi ya Isra na Mi'raj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari yake ya miujiza kutoka Makka kwenda Bait al-Maqdis, kutoka Bait al-Maqdis urija bihi sallallahu alaihi wasallam ila as-sama, kia akapelekwa mbinguni. Safari ya kimaajabu na kimiujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mambo mengi na alisimulia mambo mengi ambayo ameyaona salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hakuwa ni mwenye kuyaona laula anna Allah azza wa jalla makanahu bidhalik. Kwa uwezo wa Allah azza wa jalla akaweza kuyaona mambo haya yote ajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minha annahu marra alayhi salatu wassalam bi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salat wat-taslim. Akapita kwa Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akiwa na Jibril alayhi salam. Jibril akamuuliza Nabii Ibrahim, akamuuliza Jibril alayhi salam. Nabii Ibrahim kamuuliza Jibril anayefuatana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari hiyo, man hadha, nani huyu unayefuatana naye? Jibril akamjibu Nabii Ibrahim alayhi salam, hadha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Ibrahim kusikia kwamba huyu ni Muhammad, akampa wasia, akamwambia, ya Muhammad, mur ummatak, waamrishe umma wako ewe Muhammad, falyukthiru min ghirasi aljanna, waambie umma wako wakathirishe katika miti yanayopandwa peponi, katika mimea yanayopandwa peponi, miti inayopandwa peponi, wakithirishe katika mimea hiyo na miti hiyo. Ghiras al-ashjar allati tughras fi al-janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumuuliza Nabii Ibrahim alayhi salam akamweleza sababu na hikma yeye kusema hivi. Akamwambia, fa inna turbataha tayyiba wa ardaha wasi'a, kwa sababu turba ya peponi ni tayyiba, turba ambayo utakachokipanda kinapanda, utakachokiweka kinazaa, kinapanda, turba tayyiba. Wa ardaha wasi'a, na ardhi yake ni pana mno. Kwa hivyo inahitaji miti mengi mingi sana na mimea mingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Nabii Ibrahim alayhi salam, wama ghirasul janna, hii ghirasi ya janna ni ipi ewe Nabii Ibrahim? Akamwambia, la haula wala quwwata illa billah. Ghiras aljanna katika riwaya hii iliyokuja ni kusema la haula wala quwwata illa billah. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، Fadhila nyingine miongoni mwa fadhila ya kalima la haula wala quwwata illa billah ni kwamba kalima hii ni miongoni mwa albaqiyatu as-salihat. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia Waislamu, istakthiru min albaqiyati as-salihat, enyi Waislamu, enyi waumini, kithirisheni katika kuleta albaqiyatu salihat. Allah azza wa jalla atuambia katika Qur'ani, walbaqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na thawabu kubwa sana na malipo makubwa sana, na ndiyo matarajio makubwa ambayo Muislamu anatakiwa kuyatarajia mbele Allah azza wa jalla. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama hunna ya Rasulullah, kwani hizi albaqiyatu as-salihat ni zipi ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, at-takbiru wat-tahmidu wat-tahlilu wala hawla wala quwwata illa billah. Albaqiyatu salihat ni haya matamshi ya Muislamu kusema at-tasbih subhanallah, wat-takbir Allahu akbar, wat-tahlil la ilaha illa Allah, wat-tahmid la ilaha illa Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Hizi ndizo albaqiyatu as-salihat kama jaa ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-hadithi alladhi sahahahu a'immatu al-hadith كالألباني وغيره والحاكم وابن حجر حسنه وغيره. Fadhila nyingine ikhwata al-iman katika fadhail ya la haula wala quwwata illa billah ni kwamba kalima hii ni miongoni mwa sababu za Muislamu kusamehewa madhambi, miongoni mwa sababu za Muislamu kusamehewa madhambi yake. Jaa ani nabii wa thabata ani rasuli sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Muislamu atakapokuwa yupo tayari kulala akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim subhanallah wala ilaha illa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Kabla ya kulala Muislamu akasema maneno haya ambayo ndani yake kuna la haula wala quwwata illa billah, ghufirat lahu dhunubu au khatayah walau kanat mithla zabadil bahri. Muislamu atasamehewa madhambi yake yote hata kama yatakuwa ni mengi kama povu la bahari. Hata ikiwa madhambi hayo yatakuwa mingi kama mapovu ya bahari namna yanavyojaa, Allah azza wa jalla yaghfiruha bifadlihi wa rahmatihi wa judihi wa karamihi subhanahu jalla jalaluhu. Dhikri peke yake ndani yake kuna la haula wala quwwata illa billah. Kadhalika katika fadhail ya kalima hii ikhwata al-iman, anna qailaha, qail hadha dhikr, qail hadhihi al-ibara alwajiza, yu'sam wa yuhfaz min ash-shaytan, huhifadhiwa na shaytani. Thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala idha kharaja almuslimu min baitihi, yule muislamu ambaye anayetoka nyumbani kwake kisha akasema maneno haya aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ndani yake akatamka tamko hili wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Unatoka nyumbani unasema maneno haya tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah.
Yuqal, mtu huyo ataambiwa kufita wa wuqita wa tanaha anhu ash-shaytan. Malaika wanamwambia bwana huyu Muislamu huyu anayesema haya maneno, anaambiwa kufit, wewe umekwisha kutoshelezwa, umetoshelezwa na kila kitu. Kafaka Allahu azza wa jalla wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi hafidha wa kafa billahi wakila. Allah azza wa jalla anakutosheleza na kila kitu. Wa wuqita, na unahifadhiwa, unalindwa na kila aina ya shari, kila aina ya balaa, kila aina ya hasadi, kila aina ya ubaya, kila aina ya uovu unalindwa nao. Waqit min ash-shurur wa min al-atham wa min adh-dhunub wa min al-fawahish, na hata wewe mwenyewe unalindwa na kufanya maovu na madhambi na mambo mabaya na kuwadhulumu watu na kuwakosea watu na mengineo. Watanaha anhu shaitan, na zawadi ya tatu ni kuwa shaitani kwa anayesema matamshi haya hukaa kando. Shetani hukaa kando, maana inakuwa hawezi tena kumwingilia mtu huyu kumshawishi na kumharibu imani yake, kuharibu amali yake, kuharibu mambo yake. Anakaa kando kwa sababu analindwa na malaika, analindwa kwa amri ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ayuha alikhwa alkiram, fadhila nyingine katika fadhaili nyingi ya kalima hii la haula wala quwwata illa billah. Asema Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi, hadhihi al-kalima laha ta'thirun ajibun fi mu'alajati al-a'mal as-sa'ba, al-ashghal as-sa'ba. Ibara hii ndugu Waislam ina athari nzito sana, ina taathiri ya ajabu sana katika kuondoa na kusuluhisha na kuleta wepesi juu ya mambo yaliyo mazito kwa Muislamu. Laha ta'thirun ajibun fi mualajati al-ashghali as-sa'ba. Kazi yoyote nzito wewe sema la haula wala quwwata illa billah. Jambo zito limekukabili, sema la haula wala quwwata illa billah. Wa tahammuli al-mashaq, na kalima hii ina taathiri nzito katika Muislamu kubeba mambo mazito, kubeba mambo magumu. Kuna mambo magumu, hali zingine ngumu zinawapitia Waislamu, sema la haula wala quwwata illa billah. Hii kalima ina taathiri nzito katika tahammuli al-mashaq, kubeba mambo mazito. Mtu amekwambia maneno mazito ya kuudhi, dhulman wa udwanan wa iftiraan, amekusingizia maneno mazito mabaya ya kuudhi, sio ya kweli, maneno ya kutunga tu ya uzushi kwa ajili ya kufurahisha watu na mambo mengine. Anta madha alaik, wewe ni juu yako kusema la haula wala quwwata illa billah. Hii ni tamko ambalo litakupa wewe Muislamu nguvu kubwa sana na taathiri kubwa sana ya kuweza kubeba yale mazito ambayo unayapitia, yawe ni mazito ya aina yote, ya hali, mazito ya mali, mazito ya kimaneno, mazito ya kivitendo. Anasema wadukhuli ala almuluk, ili tamko pia linakuwezesha wewe kuwa na nguvu hata kuingia kwa wafalme. Lau umeitwa kwa mfalme kwamba kuna jambo, ukisema la haula wala quwwata illa billah, mambo yako yanakuwa wepesi, unaingia pale ni kama jambo la kawaida. Hata nani akakuita, waman yukhaf, hata yule anayeogopewa, ukisimama mbele yake inakuwa ni kama jambo tu la kawaida. Warukubil ahwal, na linakuwezesha ewe Muislamu kadhalika kuona ni wepesi sana kupitia mambo mazito mazito, ahwal, mambo makubwa ambayo yanaweza kumbabaisha Muislamu, pengine hata kumtoa Muislamu katika maadili ya haki na maadili ya ukweli. Unatamka la haula wala quwwata illa billah.
Ufahamu huu walikuwa nao sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu siku moja alimwandikia qaid juyush almuslimina fi ma'arakati alqadisiyya, katika mapambano ya Qadisiyya, qaid kamanda wa Waislamu ni Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu wa arda. Umar ibn Khattab akamwandikia message, akamwandikia ujumbe umfikie kamanda wa Waislamu katika mapambano ya Qadisiyya. Ya qaid almuslimin, ewe kiongozi wa jeshi la Kiislamu, ahid qalbak, saa zote wewe tazama moyo wako kwamba upo sawa katika iman, moyo wako upo sawa katika aqida. Wa hadith jundaka bil mau'idha, na saa zote zungumza na jeshi lako, wape mawaidha ya iman, kwa sababu wanahitaji mawaidha hayo mara kwa mara, ili wasimame katika mapambano kwa ajili ya kupigana li'ila kalimatillah. Mapambano yao yawe ni ya ikhlas, mapambano yao yawe ni ya kumridhisha Allah azza wa jalla, wala shay'a ghaira dhalik. Asabra asabra, wahusie jeshi lako na subra na subra saa zote. Wa'lam anna al-ma'unata min Allah biqadri an-niyyati wa anna al-ajra biqadri al-hisbati. Nafahamu ya kwamba usaidizi unaotoka kwa Allah azza wa jalla unakuja saa zote kadiri ya ile nia mlionayo. Saa zote hii ni ibara nzito sana kwa kila Muislamu, kwamba mauna, usaidizi unaotoka kwa Allah azza wa jalla unakuja kadiri ya ile nia yako ulionayo. Ikiwa nia ya ukweli, utapata usaidizi wa Allah azza wa jalla wa uhakika mzito wa ukweli wa kisawa sawa. Lakini ikiwa nia ni ya kuregarega, basi utapata usaidizi kadiri ya ile nia ulionayo, ala qadri nia. Wa anna al-ajra biqadri al-hisba, na malipo na thawabu ni kadiri ya vile nyinyi mnavyochukulia kazi hii kwa Allah azza wa jalla ni kadiri gani. Bimaana kazi tunazozifanya, ibada tunazozifanya, tunazifanya imanan wa ihtisaban, ihtisaban lilajri. Kwa hivyo kadiri ya ile ihtisabu ya ajri ndio inakuja thawabu. Kila ihtisabu yako ikiwa kubwa, thawabu inakuwa kubwa. Mahallu shahid ya maneno haya ya Umar ibn Khattab, amwambia Saad ibn Abi Waqas, wa akthir min qawli la hawla wala quwwata illa billah, na kithirisha kusema la hawla wala quwwata illa billah. Saad bin Abi Waqas akashika wasia huu na maneno haya ya Umar ibn Khattab, akawa saa zote anasema la hawla wala quwwata illa billah. Kufungua Al-Qadisiyya ikawa katika maaraka ya Qadisiyya ikawa ni mambo ambayo Allah azza wa jalla akayasahilisha. Waislamu Allah azza wa jalla akawapa ushindi, akawapa nusra, akawapa falah, akawapa izza. Mmoja wapo ni kutokana na la haula wala quwwata illa billah na yale mengine aliyoshikamana nayo Saad bin Abi Waqas. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصر المسلمين المضطهدين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم في أرض فلسطين، اللهم انصرهم على أعدائك أعداء الدين، اللهم انصرهم على اليهود الغاصبين الظالمين. يا عزيز يا حكيم. سبحانك اللهم بحمدك، سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت.